Ikiwa yamesalia masaa kadhaa kabla klabu ya Yanga kwenda kuvaana na klabu ya Mbeya Kwanza, msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara amesema kutokana na mwenendo imara wa kikosi chao wanakwenda kutangaza kutafuta ubingwa bila ya kufungwa. Manara amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari mkoani Njombe mara baada ya ziara yake aliyoifanya katika wilaya ya Njombe ya kutembelea miradi mbalimbali ya serikali. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA.
Yanga haijapoteza mchezo hata mmoja, michezo 24. Ni theluthi mbili na nusu ya michezo yote tuliyocheza, tunaotakiwa kucheza. Michezo yote iko 30. Sasa sisi tushacheza theluthi mbili na nusu, hatujafungwa. Wengi wanasema sasa, je, Yanga inataka kumaliza ligi unbeaten? No. Yes. No. Yes. Why no? Kwa sababu sio target namba moja. Target yetu sisi kushinda ilikuwa ubingwa, sio kumaliza ligi bila kufungwa. Very tough, very hard kumaliza ligi bila kufungwa. Kwa hiyo hatuwezi kuweka tuingie kwenye ligi tuna dhamira sisi twende tumalize ligi unbeaten. No. Tumalize ligi tukiwa mabingwa ndio target. Sasa kwa sababu unaona nafasi ya sisi kumaliza ligi bila kufungwa inawezekana, tunasema yes, tunayo dhamira ya kumaliza ligi kwa kushinda championship, lakini na kumaliza bila ya kufungwa. Sasa tunakwenda kusaka taji la 28 tukiwa na malengo ya kuwa unbeaten. Tunatangaza rasmi sasa ni muda wa kuisaka unbeaten. We have a good squad, good team. Staff wetu wa bench la ufundi wanayo nafasi na uwezo, tunao wachezaji wazuri, dhamira ya uongozi, lakini na dhamira ya mdhamini wetu GSM. Sasa sio tu kumaliza ligi kwa kushinda ubingwa wa 28. Mzee, najua wewe ni kolo, lakini naomba unisikilize. Manake nazungumza vitu vya kitaifa, Dasi anachezea simu, inamkera sana. Ha? Kwa hiyo dhamira yetu ni kushinda ligi, taji la 28 la kushinda kumaliza ligi bila kufungwa. Sasa tunaibua hiyo ili najua kwa wachezaji ni kuongezea pressure, lakini mcheza mpira kama sisi tulivyopata pressure. Mimi na pressure kubwa ya mpira. Yanga ikifungwa mitandao inaniangukia mimi, ikidraw mitandao inaniangukia mimi. Kwa hiyo unaona napata pressure kiasi gani. Kwa hiyo na wao sasa pressure tunaowapa sio tu kutupa ubingwa, tunataka wamalize ligi bila kufungwa. Hiyo dhamira mpya tunawaambia. Kama sisi viongozi wote tuna pressure, na wao tunawawekea pressure kwenye mabega yao.